Lingine la pili, vitabu vinne vya Injili, kitabu cha Mathayo, Luka, sorry, Mathayo, Marko,
A second thing, the four books of gospel, the book of Matthew, Luke, Matthew and Mark, Luke, and John.
Luka na Yohana ni vitabu ambavyo vimemfunua Yesu ndani ya Biblia.
They are books that they reveal Jesus in the Bible.
Unakumbuka nilikwambia nini?
You remember I told you the book of Matthew,
Kitabu cha Mathayo kimemfunua Yesu kama Masia ama mfalme.
it revealed Jesus as Messiah or King.
Oh, haleluya. Pigia jina la Bwana makofi.
Hallelujah.
Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo kimemfunua Yesu kama Masia ama mfalme.
The book of Matthew revealed Jesus as a Messiah or the King.
Kitabu cha Luka, mnakumbuka tuliongea hivi?
The book of Luke, yes,
Kimemfunua Yesu
he has revealed Jesus
kama nani? Kama mwanadamu.
as a human.
Kitabu cha Marko kimemfafanua Yesu kama mtumishi.
The book of Mark described Jesus as a servant.
Na kitabu cha Yohana kimemfunua Yesu kama Mungu.
And the book of John described Jesus as God.
Kwa hiyo katika Biblia hakuna mtumishi yeyote
So in the Bible, there is no any other servant who
ambaye amefunuliwa kama Yesu.
was being revealed like Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mfalme.
Jesus is the King.
Yesu ni mwanadamu 100%.
Jesus is the human 100%.
Yesu ni mtumishi 100%.
Jesus is the servant 100%.
Na Yesu huyo huyo ni Mungu 100%.
And Jesus is God 100%.
Kwa hiyo katika Biblia hakuna kitabu kingine
So in the Bible, there is no other book that,
ambacho kimemfafanua Yesu kama nilivyosema, kama Biblia ni Biblia pekee.
so there is no other book that describes Jesus. It's only the Bible that describes Jesus as the King.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu akisimamiwa na kitabu cha Yohana.
So Jesus is God, according to the book of John.
Ndio maana anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
That's why he said, in the beginning,
Hakuna kilichofanyika bila huyo neno, na ndani yake ndimo ulimo uzima tele. Anasema nini? Nuru inang'aa gizani na giza haikuliweza.
that's why I say in the book of Genesis that in the beginning there was a word, and the word was from God, and the word was God himself.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha Marko kimemfafanua Yesu kama mtumishi.
The book of Mark
Kwa hiyo Yesu pia ni mtumishi, alikuja kama mtumishi.
described Jesus as a servant. So Jesus came as a servant as well.
Ndio maana kitabu cha Marko ukikisoma ni miujiza tu.
That's why the book of Mark, when you read it, it's about miracles.
Yesu alikwenda hapa akaponya, akatoka hapa akaponya, alifanya hivi, akakutana na mama akamwambia chukua mtoto wako jitwike uende.
Jesus was here. He healed people. He left here. He healed. He did this. He met this woman.
Ni kitabu cha Marko, ni kitabu cha action.
He told
Oh, hallelujah.
the book of Mark is the book of action.
Pigia Bwana makofi asubuhi ya leo.
Hallelujah, hallelujah.
Jesus ni kitabu cha action.
It's the book of action.
Oh, hallelujah. Akakutana na Msamaria mwema, akamwambia nini na nini na blah blah blah, akaenda akamwambia watu. Ni kitabu cha action, ni kazi kazi, kitabu cha Marko.
The book of Mark, Jesus was just in the ministry.
Kwa hiyo Yesu anasimama kama mtumishi 100%, kama mtumishi.
Jesus was like a servant 100%.
Sasa ninyi sisi, kama Yesu mwenyewe alikuja kuwa mtumishi, wanadamu, mtu akifanya tu kazi kidogo kanisani, maneno mengi, mimi nafanya kazi wanione.
If
Haleluya. Twende kitabu cha Luka. Oh, haleluya.
the book of Luke
Kimemfafanua Yesu kama nani?
described Jesus as a human.
Nimesahau tena. Kama nani?
As a human.
Kitabu cha Luka.
Kama mwanadamu.
Kama mwanadamu 100%.
Mia moja.
Kwa sababu gani? Alikuwa anakula kama mwanadamu, alikuwa analala kama mwanadamu.
Mwanadamu. He was eating and sleeping like a human.
Na kuna wakati alisikia njaa, akaona mti una matunda akaulaani. Si mnakumbuka?
And there's a time he was hungry and he cursed the tree, didn't have fruits.
Kwa hiyo inampresent Yesu kama kitabu cha Mathayo kama mfalme.
The book of Matthew represents him like a king.
Kitabu cha Mathayo kama mfalme, yes. Yes.
King.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni Bwana wa mabwana.
So Jesus is the Lord of Lords.
Jambo lingine la pili, tunaendelea.
Second thing,
Nataka niongelee vitu vinavyomtofautisha Yesu na wengine wote. Ni Yesu peke yake ndiye alizaliwa na bikira,
it's Jesus himself who was born with a virgin,
bila bikira kuonana na mwanaume.
without a virgin meeting any man.
Na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine la nne, la tatu
The third thing
ni kufufuka.
is his resurrection.
Yesu ndiyo mwanadamu pekee aliyefufuka.
He's the only human who resurrected.
Sikiliza, Yesu hakufufuliwa, alifufuka.
Listen, Jesus was not being, he was resurrected.
Unajua tofauti ni nini? Wakina Lazaro walifufuliwa.
Lazarus, somebody resurrect them.
Do you understand?
Yes.
Kuna tofauti ya kufufuka na kufufuliwa. Lazaro alifufuliwa.
There is a difference between someone to resurrect you and you be resurrected by yourself.
Yesu hakufufuliwa, alifufuka.
Jesus, he resurrected.
Lazaro alifufuliwa na akafa.
Lazarus was resurrected and he died.
Hata mimi leo naweza kuwa na nguvu nyingi za Mungu nikafufua mtu, lakini mwishowe mtu atakufa tena.
I can have the power of God and resurrect somebody, but at the end of the day, they will die.
Kwa hiyo Yesu ndio mtu pekee
Jesus is the only person who was revived as the king.
aliyefufuka. Lakini Biblia inasema kila ulimi utakiri.
But the Bible says every tongue will confess,
Yaani upende usipende.
whether you like it or not.
Yaani kwa Yesu umefika.
To Jesus is the end of the road.
Sikiliza.
Listen, the world,
Dunia itakapokwisha,
when it will end, when Jesus will come,
Yesu akishuka, watakuwa kwa wa kwanza kufufuliwa ni wali, watakuwa wa kwanza kunyakuliwa ni kanisa.
the people will be the first to be raptured is the church.
Yesu akija, hakuna mtu ambaye atamuona isipokuwa watakatifu tu ndo watanyakuliwa, watamuona na watanyakuliwa.
When Jesus comes, there is nobody who will see him unless the saints, they are the one who will be raptured.
Wakinyakuliwa watakwenda kukaa angani kwa miaka 7.
Once they are gone, they will stay in the air for 7 years.
Are you there?
Amen.
Ninaanza tena. Yesu atakapokuja mwisho wa dunia, akishuka tu leo, cha kwanza ni kanisa linanyakuliwa.
At the end of the world, when Jesus will come, when he comes, let's say today, the first thing, the church will be raptured.
Kanisa ni nini?
What is the church?
Ni wale walioishi maisha ya utauwa na kumcha Bwana.
Is those who live their life of pleasing God.
Wakinyakuliwa watakwenda kukaa mawinguni kwa miaka 7.
Once they are raptured, they will stay in the air for 7 years.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao hawakumwamini watabaki.
Those who didn't believe Jesus, they will remain here.
Sasa miaka 7 hiyo, miaka 3.5
Now, those 7 years, 3.5 years in the air
pale mawinguni itakuwa ni kazi ya kupeana taji
is going to be the work of giving crowns
kulingana na kazi ambayo huyo mtu amefanya.
according of the work that you have done.
Miaka 3 mingine na nusu itakuwa ni karamu ya mwana kondoo pale juu.
3.5 years.
Miaka mingine 3.5 ndio ifike 7. Ni karamu ya mwana kondoo, yaani ni lile tendo Yesu alisema sitakula nanyi tena divai hii mpaka mwana wa Adamu atakapofunuliwa tena katika ufalme wake. Kwa hiyo miaka 3.5 ya kwanza itakuwa ni miaka ya kupeana taji ama kupeana ile throni. Alafu miaka 3 mingine na nusu itakuwa ni miaka ya karamu ya mwana kondoo.
So the first 3.5 years will be for giving the crowns. The 3.5 years will be the celebration of the Lamb
Okay, let's go. Hapa duniani miaka 3.5 ya kwanza
here in the world. 3.5 years, the first
itakuwa ya mpinga Kristo.
is going to be for the Antichrist.
Mpinga Kristo ni nani?
The Antichrist, who is the Antichrist?
Mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye shetani atachukua nguvu zake aweke ndani ya huyo mtu.
Antichrist is a human who the devil will put his power in that person.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu shetani hana uwezo wa kuingia tumboni mwa mtu na azaliwe kama Yesu.
Because the devil doesn't have the power to go to someone's belly and be born like Jesus.
Kwa hiyo huyo mtu atapata nguvu nyingi kutoka kwa shetani.
So this person will get the power from the darkness.
Miaka 3.5 ya kwanza
The first 3 years
itakuwa ni miaka ya amani.
is going to be peace.
Uchumi utakuwa sawa.
The finances are going to be amazing.
Watu wataishi maisha mazuri.
People are going to enjoy life.
Wakati huo kanisa litakuwa angani.
That time the church will be on the air.
Haleluya.
Amen.
Sasa atakachofanya mpinga Kristo, atakwenda kufanya agano na Israeli,
What the Antichrist will do, will have the covenant with the Israelites, the covenant of peace.
agano la amani. Na Israeli watasaini ile agano.
And the Israelites will sign the covenant.
Miaka 3.5 ya kwanza ikiisha, miaka mingine 3.5 itakayofuatia ndio ifike 7, atakwenda kuweka sanamu kwenye hekalu la Israeli, kwenye hekalu la Waisraeli kule Jerusalem.
Once the 3.5 years is gone, the next 3.5 years, he will go and put the other god in the temple of Israelites.
Haleluya. Linaitwa chukizo la uharibifu. Translator ni pull down, naelewa kwa sababu matamshi mengine ni magumu. Haleluya.
He called the action of destroyment.
Najaribu kukuambia ya mambo ndio uone ukubwa wa jina la Yesu.
I'm trying to tell this so you can understand.
Hii miaka mitatu na nusu ya mpinga Kristo ya mwisho
The last 3 years and a half,
atakwenda kufanya agano na Israeli na baadaye atakwenda kuweka sanamu kwenye hekalu la Mungu kule Israeli.
he will do the covenant with Israelites and he will put the statue in the temple of Israelites.
Alafu baadaye atatoa sadaka kwa ile sanamu, sadaka ya nguruwe.
And later,
Alafu Waisraeli watakapoona hivyo watakataa, watasema no.
he will go and give the offering of a pig to the statue of the Israelites, and the Israelites will get very upset with that action.
Alafu Israeli ikikataa, ndipo mpinga Kristo na mataifa mengine wataipiga Israeli.
And once the Israelites refuse, that's when the Antichrist and other nations, they will fight the Israelites.
Kwa hizi nyuklia ambazo mnaona zote zitaelekezwa Israeli.
So the nuclear that you see, they are all going to face Israel.
Israeli itapigwa.
Israel will be beaten.
Kutakuwa vita kati ya Israeli na mpinga Kristo.
It's going to be the war between the Israelites and the Antichrist.
Wakati huo dunia yote itakuwa ni kitu kimoja, dini moja, kila kitu kitu kimoja, pesa moja, hakuna kuuza wala kununua bila chapa ya mnyama.
That time, the world will be in one accord, one religion. Everything is going to be in one accord, one money. There's no selling or buying without having the Antichrist.
Ndipo Israeli itakataa kusujudia miungu mingine ndani ya hekalu.
That's when Israelites will refuse to worship other gods in the temple.
Oh, haleluya. Ndipo mpinga Kristo atakapokasirika,
That's when the Antichrist will be very... All the nuclears you see, they will face Israel.
zitaelekezwa wapi? Zitaelekezwa Israeli. Russia ni mtoto wa kwanza wa Japheth.
In Russia is the first son of Japheth.
Oh, haleluya. Sasa kwenda huko mtawachanganya.
Amen.
Kwa hiyo Israeli itapigana.
So the Israel will fight.
Vita vitapigwa.
The war will start.
Vita vitapigwa.
The war will go on.
Vita vitapigwa.
The war will go on.
Israeli watazidiwa.
Israelites will be defeated and they will run.
Alafu watakimbia. Watakwenda Jordan.
They will run to Jordan.
Kule Jordan kuna mlima mmoja, watakwenda kukaa kwenye bonde la ule mlima.
In Jordan, they're going to sit on the valley of the hill.
Kwenye Biblia Jordan ni Moabu. Wangapi wanajua jina Moabu?
In the Bible, Jordan is Moab.
Israeli watapigwa.
Israel will be beaten.
Watakapokuwa wanapigwa, ndipo watakumbuka kwamba tuliyemkataa ni Masia.
Once they've been beaten, that's when they will remember that what we refuse is the Messiah.
Oh, haleluya. Ndipo Israeli itakumbuka, watasema tuliyemkataa aliyezaliwa kwenye holi la ng'ombe ndiye Masia, ndiye mfalme.
Hallelujah. That's when Israel will remember that the one we refuse, he was born in the shepherd. That's the Messiah. That's the King.
Ndipo watakapoinua macho na kuanza kumlilia Mungu, ndipo Yesu atashuka kwenye mlima wa Mizeituni.
That's when they raise their eyes and start crying unto the Lord. That's when Jesus, he will come to the mountain of Zion.
Oh, haleluya. Pigie Bwana makofi. Oh, haleluya. Ndipo Yesu atashuka kwenye mlima wa Mizeituni, ndipo atakuja kuiokoa Israeli.
Hallelujah. That's when Jesus will come to the mountain of the Zion. He will come to save Israel.
Akishaiokoa Israeli, akishawaokoa, atamchukua nabii mkuu, nabii wa uongo na mpinga Kristo, atakwenda kuwatupa kwenye ziwa la moto.
Once he saves Israel, once he saves them, he will take the great prophet and the Antichrist, and he will throw them to the fire furnace.
Alafu baada ya hapo Yesu mfalme wa wafalme atatawala hapa duniani kwa miaka 1000.
After that, Jesus, the King of Kings, will overrule the world for 1,000 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hapo atatawala miaka 1000.
After that, he will rule for 1,000 years.
Kutakuwa ni raha.
It's going to be peace.
I wish Valentine utakuwa pale na wewe. Kutakuwa hakuna njaa.
We will not have hunger.
Anasubiria vita vya pili vya yeye mwenyewe Yesu na shetani, vita vya Gogu na Magogu.
He will wait for the second war of him and the devil.
Kwa hiyo Israeli hata kama wanamkataa Yesu leo, ikifika wakati huo watamkubali na watakiri Yesu ni Bwana.
So Israel, even if they're refusing Jesus today, when it reaches that time, they will accept him. And they'll confess Jesus is the Lord.
Watakuwa wakipigwa nyuklia mnazoona zote, sio kwa sababu ya taifa lingine, ni kwa sababu ya Israeli.
They'll be beaten. All the nuclear that you see is not for other nation, it's for the nation of Israel.
Lakini pamoja na nyuklia hawataweza kuipiga.
But with the nuclear, they will not be able to fight Israel.
Watapiga nyuklia lakini hazitafanya kazi.
They will fight the nuclear, but the nuclear will not work.
Lakini watakimbia Israeli, watakwenda Jordan, na wakifika pale ndipo watajua tuliyemkataa ni Masia.
But they will run Israel. They will go to Jordan. And once they get to Jordan, they will remember the one they refused was the Messiah.
Ndiyo Yesu atashuka kwenye mlima wa Mizeituni kuja kuokoa wana wa Israeli.
That's when Jesus will come to the mountain of Zion to come and save the Israelites. Once he saved them, Jesus will take the Antichrist and the false prophet
Akishawaokoa, Yesu atamchukua mpinga Kristo na nabii wa uongo, atawatupa kwenye ziwa la moto.
and throw them in the fire.
Alafu baada ya hapo Yesu atatawala hapa duniani miaka 1000 ya amani.
And later, Jesus will rule the world for 1,000 years of peace.
Haleluya. Ndio maana nimekuambia kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana.
Hallelujah. That's why I say every tongue will confess.
Sasa kwa sababu hiyo, Yesu ndiyo jina pekee na ndiyo mtu pekee ambaye hafananishwi na watu na mtu mwingine yeyote.
Because of that, Jesus is the only name and the only person who we cannot compare him with anybody else.
Yesu alipozaliwa
When Jesus was born in Bethlehem,
kule Bethlehem, wakati Anasi na Kayafa walikuwa kuhani wakuu,
when Caiaphas was the great king, Herod was the king,
Herode akiwa mfalme wa wapi? Alikuwa mfalme wa Bethlehem kule Galilaya.
the king of Bethlehem.
Alafu governor Pilato
And the Pilate was the governor, or the governor of Judea.
alikuwa ni governor wa Judea. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kukiwa na dini ya Kiyahudi, ile Torati ilikuwa imeshika.
Jesus was born and the Torah was ruling.
Lakini pamoja na upinzani wote huo,
And with that opposition, Jesus break through and he preached the gospel, and people got saved.
Yesu alipasua, alihubiri Injili na watu wengi waliokoka, watu wakaponywa.
People got healed until the Sabbath day was preaching.
Mpaka siku ya Sabato alikuwa anahubiri. Haijalishi Herode alikuwa ni mkali namna gani, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme.
He didn't care how Herod was, because he is the King of Kings.
Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya.
Amen.
Wangapi wanamfahamu mfalme Constantine?
How many of you know the King Constantine?
Constantine alikuwa ni Kaisari wa Rumi.
Constantine was the king of Rome.
Na Rumi wakati huo
And that time in Rome,
ilikuwa inalitesa kanisa la Mungu.
he was torturing the church.
Nakaribia kumaliza. Sikiliza.
Listen.
Constantine mama yake alimwambia hivi, ukiona mahali popote alama ya msalaba, msalaba unaashiria ushindi.
The King Constantine, his mother told him this. If you see any sign of cross, the cross represent victory.
Constantine alipokuwa amelala usiku, anajiandaa kwenda kwenye vita kesho yake, akaona alama ya msalaba imekuja mbele yake.
And the King Constantine, when he was sleeping at night, he was preparing to go to the war. He saw the cross was coming in front of him.
Akakumbuka akasema, mama aliniambia nikiona alama ya msalaba, msalaba ni ushindi.
He remembered that his mom told him when he see the cross, it means victory.
Kwa hiyo akasema, nikienda kwenye vita, nikishinda kupitia msalaba, nitakuwa Mkristo.
And he said, when I go to the war and win through the cross, I'll become a Christian.
Na alivyokwenda Kaisaria, Constantine akashinda ile vita kwa asilimia kubwa.
And when he went there, King Constantine, he won the war in the highest percentage.
Alivyorudi ndiye alikuwa Kaisaria wa kwanza kutangaza Ukristo kuwa dini huru,
When he came back, he was the first king to declare Christianity to become free religion.
na Wakristo wakaanza kuabudu huru, kanisa likawa huru.
And Christians started worshiping freely. The church became freely.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na upinzani, jina la Yesu liliendelea kupenyeza na mpaka leo.
Hallelujah. So with the opposition, the name of Jesus continued to break through until today.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tunaanza jambo lingine la pili. Wanafunzi wa Yesu walipoanza kuhubiri hili jina, walikutana na upinzani mkali.
The disciple of Jesus, when they started preaching this name, they met a great opposition.
Mwaka wa 44 wakamuua nabii Yakobo, mtumishi Yakobo
The year 44, they killed a servant Jacob by
kwa upanga. Mwaka wa 44 baada ya Yesu walikwenda wakamuua Yakobo.
the year 44 after Jesus. They killed Jacob
Bwana asifiwe sana. Sababu ni nini? Jina la Yesu lipotee. Bwana asifiwe sana.
because to kill the name of Jesus.
Mwaka wa 66 baada ya Yesu wakamuua mtume Peter,
A year 66 after Jesus, they killed the Apostle Peter.
kichwa chini miguu juu.
His head was down and his feet were up.
Mwaka wa 68 wakamuua Paulo.
A year 68, they killed Paul.
Haleluya.
Amen.
Mwaka wa 62 wakamuua mtume nani?
A year 62,
Yakobo, lakini Yakobo mwingine. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi.
they killed the other James.
Sababu ni nini?
The reason was why?
Sababu ilikuwa ni kulizimisha jina la Yesu lisionekane kabisa.
Because they wanted to abolish the name of Jesus.
Lakini pamoja na hivyo, wakati walikuwa wanawaua wanafunzi wa Yesu, ndivyo jina la Yesu liliendelea kuwa maarufu.
But because of that, while they were killing that's when the name of Jesus became famous.
Walipokuwa wanawaua wale watumishi wa Mungu, ndipo jina la Yesu liliendelea kuwa juu.
While they were killing the apostles, that's how the name of God went high.
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hakuna jina lingine hapa duniani na mbinguni na kuzimu kama jina la Yesu.
That's why I told you, there is no other name in the earth and in heaven And in hell, like the name of Jesus.
Nimejaribu kupeleka kidogo kwenye historia. Ni ngumu, haya masomo ni magumu. Nishazoea pokea, pokea baraka, pokea ushindi, leo utaponya magonjwa. Ndio injili watu wamezoea. Utakuwa kichwa au utakuwa mkia. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu.
The name of Jesus.
Sasa
Now,
watu wanapokwenda kuchukua mafuta ya upako
when people are going to take anointing oil,
na watu wanakwenda kuchukua mchanga wa upako,
and people are going to get the sand, anointing sand,
watu wanakwenda kuchukua sukari za upako,
people are going to take anointing sugar, it's a sin.
ni dhambi. Yesu alipokufa alifia kila kitu.
When Jesus died, he died for everything.
Na mahubiri ya sasa hivi ni ya nyota. Nyota yako imezimika.
And today people are preaching about the stars.
Unajua maana ya nyota?
You know the meaning of star?
Nyota ni bahati.
Star is a lucky.
Sisi hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa neno la Mungu.
We don't live by luck. We live by the word of God.
Kwa hiyo mtu anaambiwa nyota yako imepotea,
When they tell you your star is gone, and they use the Bible,
na wanatumia Biblia. Wakati mamajusi walipoona nyota ya Yesu
when the magicians saw the star of Jesus, and they followed the star.
wakaifuata ile nyota. Ile nyota kwanza ni nyota ya kimbingu, ni nyota ya kimbingu, sio hizi nyota ambazo mnaona.
The star, it was a heavenly star.
Na ile nyota ilikuwa imekuja kwa kazi maalumu.
And the star, it came for a specific mission.
Wale mamajusi walipoona nyota ya Yesu wakaanza kuifuata ile nyota.
The magicians, when they saw the star of Jesus, they start following it. The star
Ni tofauti na hizi nyota ambazo mnahubiriwa leo.
is different between the star you're preaching today.
Ile ilikuwa nyota ya kimungu.
That star was a godly star.
Sababu ya kwanza ya ile nyota ilikuwa ni ya kwenda kumjulisha Herode
The first reason of that star was coming to introduce Herod
kwamba mfalme wa wafalme amezaliwa.
that the King of Kings has been born.
Ndio maana unaona walipokuwa wanaifuata, badala nyota kuwapeleka kwenye Yesu amezaliwa, nyota kwanza ikawapeleka Yerusalemu kwa Herode.
That's why when they're following it, instead of the star took them to where Jesus was born, he took them to Jerusalem.
Alafu cha ajabu, walipoingia ndani nyota ilibaki nje.
Surprisingly, when they entered, the star remained outside.
Kwani nyota ilikuja kwa kazi maalumu.
So this star came for a specific mission.
Herode aliposikia mfalme mwingine amezaliwa,
Once Herod heard another king was born,
akaenda kwa watumishi kuuliza kama vitabu vya kinabii vinasema nini. Wakamwambia ndivyo ilivyo, vitabu vinasema Masia atazaliwa.
he went to the servant and asked what the books are saying, and they told him the book are saying that the king Messiah will be born.
Oh, haleluya! Pigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mahubiri ambayo yameshika moto sasa hivi ni mahubiri ya sukari.
So the preaching that's on fire right now,
Kanisa lingine limefunga kule Tanzania, nimesikia jana wamefunga kanisa moja kubwa, sijui kiboko ya wachawi.
one of the churches has been closed back in Tanzania.
Haleluya.
Amen.
Ni mahubiri ambayo ni ya kishetani.
This preaching is a demonic teaching.
Yaani Yesu ndiye kila kitu.
Jesus is everything.
Hauna haja kuchukua mchanga, hauna haja kununua sukari, hauna haja kununua chumvi.
You don't have to take the sand. You don't have to buy sugar. You don't have to buy salt.
Ili jina la Yesu limeletwa ili kwa vitu vya mbinguni na duniani vipige magoti na kusema Yesu ni Bwana.
For the name of Jesus has been given for the things of heaven, the things of the world, to kneel down and say Jesus is the King.
Kwa hiyo shida zako na matatizo yako, solution ni moja tu, lile jina la kupita majina yote.
So your problems and your troubles, the solution is the name above all other names.
Ni ajabu sana, naona mpaka wengine wanakwenda kwa waganga.
It's surprisingly other people go to witch doctors.
Mtu ana degree 3, mtu ana PhD, mtu ana master, anakwenda kwa mganga.
People have 3 degrees. People have PhDs. People have masters. They go to witch doctors.
Alafu huyo mganga mwenyewe ana nyumba, analala kwenye nyasi.
And that witch doctors, they don't have even a house. They sleep in the grass.
Na mganga anakuambia leta shida zako utakuwa tajiri.
And
Kwanza yeye mwenyewe analala kwenye nyumba ya nyasi, kitanda hana, alafu anakuambia yeye ndiye atakufanya wewe uwe na pesa. Ni ujinga wa kupitiliza.
the witch doctor himself is, he doesn't have even a house, but they're telling you that you get a house and be rich.
Na tumeona mpaka Marekani watu wanafunga safari kwenda Afrika, kwenda kuchukua ushirikina.
And people are going back home to go take the witch doctor's medicine.
Kama yeye mganga ni tajiri, yeye kwanza hajitajirishe, awe na nyumba nzuri. Yaani mtu Kucha haoshi, kuoga haogi, nyumba ni ya nyasi, analala chini, alafu mtu anamwendea anamwambia mimi nataka niwe tajiri, na mtu anakwenda.
So the witch doctor himself, they don't have anything, but they're telling you you'll become rich. And some people go.
Kwa hiyo jina la Yesu ndio jina la kipekee, na kuna mtu yeyote atamuona Mungu
The name of Jesus is the special name. And there is nobody who will see Jesus, God, without going through Jesus.
bila kupitia kwa Yesu. Kwa tunapokuja kanisani, sababu ni moja, kuliinua jina la Yesu,
So when we come to church, the reason is one, to lift his name high.
kuliinua jina la Yesu, kulitumainia jina lake wakati wa matatizo, yuko pale.
To lift his name high. To depend on the name of Jesus. On time of trouble, he's there.
Ndio maana anasema nilikuja kuwaganga waliovunjika moyo.
That's why I say, I came to heal the brokenhearted.
Yesu alipokufa miaka 2000 iliyopita, alifia kila kitu.
When Jesus died 2,000 years ago, he died for everything.
Kwa hiyo ni kazi yako mimi na wewe kwenda kwenye ufalme wa Mungu na kuchukua kile ambacho wewe unataka kwa imani.
So it's my job and your job to go to the kingdom of God and take what belongs to you by faith.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand on our feet.
Piga neno la Bwana makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo baada ile miaka 7 kwisha,
So after 7 years,
mpinga Kristo akitupwa kwenye jehanamu pamoja na nabii wa uongo,
when Antichrist is being sent to Jesus will rule for 1,000 years.
Yesu atatawala miaka 1000. Baada ya miaka 1000, kumbuka wakati huo shetani atakuwa bado yupo.
After 1,000 years, remember that time the devil will be there.
Haleluya.
Amen.
Shetani atakuwa bado yupo.
The devil still exists.
Lakini mpinga Kristo na nabii wa uongo atakuwa ametupwa kwenye moto wa jehanamu.
But Antichrist and the false prophet will be sent to the fire.
Alafu atamchukua shetani, atamfunga
And he will take the devil. He will hold him captive
chini.
on the ground.
Kuna kuzimu za aina 7.
There are 7 different types of hell.
Atamfunga shetani yeye akiwa anatawala hapa.
He will close the devil over there.
Alafu vita ya mwisho itakuwa ni vita ya yeye mwenyewe Yesu na shetani akifunguliwa.
And the last war will be the war of Jesus himself and the devil. When
Inaitwa vita ya Gogu na Magogu.
it's called the war of the Gog and Armageddon.
Yes, Armageddon, yes.
Armageddon war.
Yesu sasa hii itakuwa ni Yesu mwenyewe na shetani live.
This will be Jesus himself and the devil. They will fight.
Zitapigwa, alafu shetani ndio atakamatwa, atapelekwa kwenye ziwa la moto.
They will fight. Then the devil will be held. And they'll throw him in the fire.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo usipojua umuhimu wa jina la Yesu, hauwezi kujia Mungu ndani yako.
Therefore, if you don't know the importance of the name of Jesus, you will not have God in you.